Akizungumza katika hafla ya kusambaza matokeo ya tafiti za Uviko-19 zilizofanywa na Chuo Kikuu cha Muhas kupitia ufadhili wa familia hayati Amne Salim kwenye kampasi ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, Dr. Mwinyi amewahimiza wataalamu wa taaluma za ndani kuyapokea matokeo ya utafiti huo na kuyafanyia kazi ili kuongeza kasi ya udhibiti wa maambukizo ya Uviko-19 nchini.
Katika tafiti zilizofanyika, nashukuru kuona pia kuna utafiti uliofanyika Zanzibar. Nawapongeza watafiti wote walioshiriki na pia nawasihi wataalamu wetu kuyapokea matokeo haya na kuyafanyia kazi ili kuongeza kasi ya udhibiti maambukizo ya Uviko-19 Tanzania bara na Zanzibar. Tafiti hizi zimeonyesha namna mbalimbali za athari za ugonjwa wa Uviko-19. Tunaamini kuwa yapo mafunzo mbalimbali ambayo tukiyatumia vyema yatatusaidia katika kupambana si tu na ugonjwa huu bali pia kwa magonjwa mengine yatakayokuja kama tulivyoelezwa hapa. Napenda niwahimize watafiti wote kuhakikisha tafiti zao zinawafikia watumiaji. Aidha, nawasihi wataalamu wetu wahakikishe wanayatumia matokeo ya tafiti hizi ili kuboresha mifumo yetu ya afya nchini.
Aidha, Dr. Mwinyi ameipongeza familia hayati Mama Amne Salim kwa niaba ya serikali zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS kwa kutendea haki ufadhili huo.
Kwa vyuo vya elimu ya juu sio jambo la kushangaza kufanyika kwa tafiti kama hizi, lakini nimeelezwa kuwa kwa mara ya kwanza tafiti kama hizi zinafadhiliwa na familia ya Watanzania wenzetu. Tumezoea kusikia ufadhili wa tafiti kutoka nje au serikalini, lakini ni nadra sana kupata ufadhili wa tafiti kutoka kwa raia ama familia binafsi. Hivyo, kwa namna ya pekee kabisa na kwa dhati niipongeze familia ya hayati Mama Amne Salim kwa kuona ni busara kutoa mchango wao katika kuendeleza tafiti nchini na kwa namna ya kipekee kuchagua ugonjwa wa Uviko-19 katika kuelekeza ufadhili wao ili kuisaidia serikali na wananchi wa Tanzania kulielewa tatizo hili. Aidha, huu ni msaada ambao familia hii umeutoa kama namna ya kumbukumbu ya marehemu Mama Amne Salim, mke wa Mheshimiwa Dr. Salim Ahmed Salim, Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania. Familia hii inatukumbusha jukumu la kila mmoja wetu popote alipo na kwa namna yake binafsi kuona anao mchango muhimu kwa taifa lake. Kwa utaratibu huu tunaweza kukabiliana na majanga mbalimbali ya maradhi. Hivyo, kwa niaba ya Watanzania wenzangu na serikali zetu mbili, nawapongeza sana na kuwashukuru familia ya hayati Mama Amne Salim kwa mfano huu waliotuonyesha.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolph Mkenda amewataka wadau wengine kujitokeza kufanya tafiti na mkono kazi iliyofanywa na Dr. Salim Ahmed Salim pamoja na familia yake.
Natoa wito kwa wadau mbalimbali kuungana na serikali katika kuwezesha tafiti ziweze kufanyika, hasa tafiti za sayansi na hasa tafiti kwenye maeneo ya tiba, kwa sababu tusipofanya mambo kwa utafiti tutakuwa tunacheza mazingaumbwe na haitatupeleka popote. Hatuwezi kufanya patapotea kwenye maisha ya watu. Tunahitaji kuwa na uhakika tunafanya nini, na kazi ya watafiti ambao tumewasomesha ni tuwawezeshe kufanya utafiti.
Nikiripoti Rahma Idrisa wa ZBC.